Njĩtagwo Gachoka wa Waititũ na ndĩroragĩra Turuturu Finest TV.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimesema, sijasema UDA, sijasema Azimio, sijasema Raila, sijasema Baba, sijasema Ruto, sijasema Danwampesa, nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Amen. Mimi nikifika mahali kama hapa nasikiaga mpaka program ni kama sasa nitaicancel. Sababu sasa hapa mimi nimesikia kitu yenye sijaisikia. Kuna brother nimependa sana. Kuja brother. Kuja tu. Me I like talented people. Huyu ndugu nimesikia ameguza moyo wangu sana wakati alikuwa anaabudu. Sana. Nimesikia vizuri sana. Sana. Unajua ukipatana naye kwa barabara huwezi fikiria. Huyu. Wa, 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 wa. I'm telling you, ukipatana na huyu mtu kwa matatu ama umpate kwa SGR ama umpate Stanmart akikunywa chai na andazi, huwezi fikiria anaweza ongoza worship. And you know, na usiende kwa yako. And you know nowadays we have very few people who can worship God. Because you know there is a difference between kupenda Mungu na kuabudu Mungu. And worship is a product of loving God. When you love something, utakuwa unaiangalia kila asubuhi na kila saa. That is why unaonanga mimi ama wale ambao wameoa hapa, mke wako akienda kazi asubuhi, kama unampenda na ameamka mbele yako na anaenda kazi na umelala, ukisikia anakwambia "Daddy, I'm leaving," unaamka tu because unataka umwangalie vile ametoka, kwa sababu unafanya nini? Unampenda. Now when you love God, that loving God only, kumpenda tu kwa moyo wako wote, unapatanga sasa hiyo upendo imekuwa imebadilika, inakuwa ni kama ni ibada. Unajipata sasa you can worship God in such a way. And you know, when you worship God, that is when healing comes down. When you worship God, that is when doors got open. You see, hawezi ukasema ati sasa kila saa ni Katoroni, kila saa ni Heaven's Gate, kila saa ni wapi unaenda maombi ama unaenda kutafuta uso wa Mungu, sijui uko na manga, sijui uko wapi. At times hata ukiwa karibu kwenye unashindanga kila saa, worship haifai kutoka kwako. So huyu ndugu amenijenga sana, amenibamba. Sasa nimeimagine Mungu akimpa neema akujage church akiwa na suti. Yeah. And hiyo because mimi akiabudu hivyo nimeona mtu mwingine, sijaona yeye. Umeona vile anasifu Mungu? Hapa umeona venye anarusha miguu. Do you think that is normal? Na jamaa mwenyewe ako sawa. Jamaa mwenyewe ako hajapenda Mungu kwa sababu ya hitilafu za kimaumbile. Jamaa mwenyewe ako ni sasa huyu, wacheni tu niachilie hiyo neema tu hapa kila kitu. Neema tu. Neema tu, nasema neema tu. Nasema neema tu. Neema. Nasema neema. Ah, neema, neema, neema. Ndio uwe chini sasa. Sasa wewe utakuwa unapata pesa na hutakuwa unajua zinatoka wapi. Wewe hautawahi toka kwa madhabahu ya Karaka wote. Kwa nyumba yako ibada haitawahi toka. Na hiyo kuabudu kwako na hiyo kumpenda Mungu, songa kabisa nayo, na usiwahi ingiwa na roho ya kiburi, na usiwahi inuka ukaona kama umeenda sana ukakosa kuheshimu mafuta kwa sababu ya kipawa, sababu mafuta ina nguvu kuliko kipawa. Mungu akubariki. Hey. At least nimesikia tu lazima ningefanya hivyo sababu nimependa yeye sana. Hapa kuna vipawa Mimi sikuwahi jua. Hii, si umeona vile udada anasifu? Airĩtu ta rĩu tũmonaga baa makĩinĩra thĩ ti Ngai. Katiguo ĩ? Ũgakora unapata msichana akisifu dunia na anasifu dunia kabisa. Nĩguo? Lakini huyu vile ambavyo anafanya kazi ya Mungu. May God bless you. Mungu awabariki sana. Anyway, naitwa Danwampesa na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mbinguni ninafika. Lazima nipate uzima wa milele. Nasema mbinguni lazima.